Hello guys, hopefully everybody is okay. Karibuni tena kwenye channel yetu, na leo nitakwenda kuonyesha namna gani ambavyo mtu utaweza kufanya investment kwenye akaunti yako ya FaxTraders Investment Company. Kwa hiyo as usual, kama kawaida, lazima uwe umedeposit kwenye akaunti yako kupitia namba ambayo nilipa namba ambayo inaleta namba jina la Filipo Shop. Baada hapo uta login kwenye akaunti yako, utaiona balance pale kwenye deposit balance, then kisha baada ya hapo uta click option hapo. Ukisha click option za kuja option nyingi, na option inapatikana upande kushoto juu kabisa. Baada ya hapo uta click FaxTrader Invest. Ukisha click FaxTrader Invest, session ni tatu kwa siku. Kuna saa 4 asubuhi, kuna saa 8 mchana pamoja na saa 4 usiku. Naona hapo nimeingia kwenye FaxTrader Invest, muda bado haujafika, ni saa 4 kamili, kwa hiyo bado hizo sekunde 48 ambazo zinashuka mpaka sekunde 0, na itakuja button ya kuinvest ambayo imeandikwa invest now, mtaiona. Kwa cha kufanya, una login kwenye account yako, login kwenye account yako, unaingia kwenye option. Ukishaingia kwenye option, unakwenda kwenye sehemu imeandikwa FaxTrader Invest. Hivyo ndio namna ambavyo una uwezo investment kwenye akaunti yako ya FaxTrader. Na package ziko mbili, moja ni ya siku 4 ambayo 30% faida, na ya siku 7 ambayo faida yake ni 55%. Naona sekunde moja itakuja sema kuinvest, una click invest now. Kisha click invest now, utajaza maximum amount ambayo unatakiwa kuinvest ambayo 84, siku 4, unaweza kuchagua siku 7. Baada ya hapo una click submit. Una click submit, utakuwa umemaliza mchezo mzima. Itakuleta hapo kwenye running investment nyingine, kwa itaungana na zile ya. Na hivyo ndo namna ya kufanya investment. Nadhani wote mmeshuhudia. Na ukishafanya investment, as you see hapo kwenye listi unaona inaandikwa in Kenyan shillings, lakini katika kulipwa utalipwa in Tanzanian shillings kama ni Mtanzania. Kama ni mtu wa nchi nyingine utalipwa na hizo nchi nyingine. Kwa nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Inaonyesha invested amount, inaonyesha expected amount ambayo unataka ulipwe, na inaonyesha period ambao ni muda ambao umebaki. For example, hiyo ya juu ya chini kabisa tumechagua siku 4, ndio maana imeshaanza kuhesabu 3 days zimebaki, masaa 23 dakika 54 na sekunde zake hizo 4. Nadhani tumeelewana. Ukiangalia juu imebakiza 2 days 23 hours, maana yake ni siku 3 hizo, almost 3 days. Na ya juu kabisa ni 4 days 4 hour, maana yake hiyo pia almost 3 days, kwa sababu hizo 4 hour mpaka saa 8 basi ilikuwa zimeshaisha. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana jinsi ya namna ya kufanya investment. In case of anything, nitaweka namba yangu ya WhatsApp kwenye description. Kwa hiyo kama utakuwa na issue yoyote ile, utani inbox, utanicheki kupitia namba hiyo. Kwa msaada zaidi pia utanicheki kupitia namba hiyo, nitaelekezana mambo mawili matatu. Kwa ushauri pia nicheki lile ambalo nitakuwa na uwezo nalo, nitakusaidia. Yeah. Na hivyo ndo namna ya kufanya investment, na asanteni kwa kunisikiliza. Kama bado hujasubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata information nyingine mpya ambazo zinakuja nyingi sana, na ikiwezekana tutaanza kutoa madarasa ya namna ya kufanya uwekezaji katika kampuni mbalimbali, kwa sababu uwekezaji upo aina nyingi, na mara nyingi tumebase kwenye online business investment, lakini investment zipo nyingi kama kununua shares na vitu kama hivyo. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza, mambo mazuri mengi yanakuja mbele.